Yes, tumezoeka zaidi kutuona kwenye upande wa sports kwa maana ya michezo, lakini leo kidogo tunabadilisha upepo na tunaenda kwenye upande wa burudani, na huku ni kwenye Bongo Movie, na mbele yako ni naye mshikaji ambaye mimi namfahamu kwa jina la Prince Jimmy, lakini kwa wale wapenzi wa Bongo Movie wanaofuatilia tamthilia zinazoonyeshwa katika channel mbalimbali za hapa Bongo wanamfahamu kwa jina la Mdoe. Brother, mambo vipi?
Safi kabisa.
Tumekuwa tukipanga tukutane tukutane na kuwa ngumu, lakini hatimaye leo imewezekana.
Ya, kama unavyojua siku zote wakati sahihi ndo huwa watu wanakutana.
Kweli kabisa.
Naamini labda huu ndo wakati sahihi kukutana kwetu.
Ndio. Nikikutazama tu hivi namuona Sengo Matilda. Nilipokuona tu hivi aili ikanipeleka huko.
Bro, kwa nini?
Si nimekuzoea nikaa nyumbani hivi nakutazama sana. Sengo, Sengo, Sengo huyo hapa.
Kwa hiyo mimi ukiniona tu lazima muone Sengo. Ah, sio kweli. Mbona kuna watu wengi sana mimi nafanya nao kazi zaidi ya Sengo Matilda.
Ndio.
Kwa nini wewe unavutiwa na Sengo Matilda? Labda na wewe nikuulize swali.
Kabla tujaenda kwanza huko, nafikiri labda mimi navutiwa na wengine wapo pia unajua ile umbo lake brother. Umbo lile kaka. Sura ile kaka.
Peace kali.
Pisi kali mzee, watu wa mjini wanaita hivyo.
Of course ni mzuri, ni mzuri na ni mwigizaji mzuri sana. Kwa hiyo najua lazima kijana uvutiwe naye tu.
Na kwenye kuigiza kwenu namuonaga JB huwa akiwa anapata shida sana, namna ambavyo anakutazama wewe.
Kwa nini apate shida?
Kwenye kuigiza pale namuona anapata sana shida ile.
Hamna, hawezi kupata shida kwa sababu yule ni mkongwe, yule ni mzoefu na yeye ndo kiongozi, kwa hiyo hapati shida yoyote.
Okay, tuanze, nilikuwa nakutania tu. Upo upande huu wa Bongo Movie, umeuchagua. Na labda mimi ningependa tukujue kwa kifupi sana. Kwa nini umechagua Bongo Movie na sio sehemu nyingine?
Twende.
Wapi? Asubuhi yote hii. Wewe si unaenda kazini?
Nikukumbushe tu ni lazima leo Henry ndo atoke.
Sasa mambo ya Henry ndugu yangu nishakwambia inategemea mpaka Bwana Gota kubali kuwa mdhamini. Unajua destiny ya mtu popote pale ilipo, hata ikwepe vipi itakuita tu. Yaani utajikuta unakwepa kitu lakini utadumbukia kule. Ndio kilichonikuta mimi.
Kipi sasa hicho? Hebu tuambie sasa ambacho tutakikita.
Ndio kilichonikuta mimi, nikajikuta niko kwenye Bongo Movie na sifanyi kitu kingine, nikajikuta napenda kwa sababu pia ni kitu nakiweza na ni kipaji ambacho Mungu amenipa. Kwa hiyo unajikuta hata ukwepe vipi, unajikuta lazima udumbukie mle mle.
Na mtu ambaye labda hajui anatakiwa afanye nini ili awe kama wewe, kile ambacho unakifanya kwa hivi sasa?
Kuwa kama mimi ni ngumu, kwa sababu kuwa mimi ni ngumu. Mimi mwenyewe najua kuwa mimi ni ngumu kwa sababu kwenye maisha kila mtu ana njia yake ambayo Mungu amemwandalia, na labda ili kuwa mimi kuna njia ngumu sana, kuna safari ndefu sana ya kutoka huko mpaka kufikia hapa nilipo, ambayo labda wewe ndugu yangu kipeo upite, utasema baki nayo hiyo nani yako hiyo. Kwa hiyo mimi siwezi kumshauri mtu awe mimi, lakini naweza kumshauri mtu ajitafute yeye, awe yeye. Labda unaambie mtu anataka kuwa mwigizaji, utamwambia tu au apende sanaa, awe na kipaji, ajitume, watu watamuona.
Umepata shida sana kujieleza kuwa wewe. Ina maana kwa kuna ugumu namna hiyo, kuna ugumu ambao umeupitia sasa mpaka unafikiria namna ya kumshauri mtu mwingine.
Wewe umeanza kunijua lini?
Mimi nisiwe muongo, tumekutana kwenye social media sana na kuona kwenye kuigiza, na kuna baadhi ya tamthilia ambazo zimekutambulisha. Sasa zile ambazo ukiwa unacheza na mkongwe kama ambavyo umemuita JB. Sijajua kwako wewe sasa uniambie ni muda gani ambao umekuchukua mpaka hivi sasa Watanzania wengi wanakujua.
Sasa kwa taarifa yako ni kwamba nimekuwa kwenye industry ya Bongo Movie toka mwaka 2008.
Unasemaje?
Hi.
Shem.
Karibu.
Asante.
Mambo.
Safi kabisa. Uko poa?
Poa za masiku.
Safi.
You're good.
I'm good. 2008. Lakini siku zote safari huwaga haiwi fupi. Safari inakuwaga ni ndefu sana. Kwa hiyo vikwazo vinakuwa ni vingi. Kwa sababu pia sio tu vikwazo, lakini Ni namna pia ya kuwafanya watu wa kuamini, wakione kitu licho nacho na wakikubali pia. Kwa hiyo huwa sio safari fupi, kwa sababu zingatia kuna watu wanafanya zaidi yako, kuna watu wana majina zaidi yako, kuna watu wametangulia kabla ya wewe kuwepo, alafu wanajua, wanajua, wanajua. Unafikiria mpaka wewe utoboe ni leo, sababu kila wakikulinganisha na fulani bado unaendelea kukaa. Kwa hiyo safari inakuwa ni ndefu, lakini uvumilivu, uvumilivu, focus na kuamini kwamba hiki kitu nachokifanya ni kitu sahihi, then matunda yanakuja.
Nina swali la kizushi kidogo hapa. Tunafahamu kwenye upande wa Bongo Movie huwa mnaigiza na wadada wakali sana, na nyinyi pia huwa mna mahusiano yenu. Mnapata ugumu gani hasa kwenye mahusiano yenu na hao wadada ambao mnaigiza nao?
Sidhani kama kuna ugumu, kwa sababu ukiwa na mahusiano mtu anapaswa kwanza kujua kwamba ana mahusiano na mtu gani. Kwa hiyo anapokuwa na mahusiano na wewe anajua kabisa kwamba wewe uwago unakutana na wadada tena wakali, lakini kati ya wale wakali unaokutanaga nao umemchagua yeye. Kwa hiyo anapaswa kuwa na confidence. Hilo tu linamtosha. Kama hatoelewa hivyo, basi atakuwa hakustahili kuwepo hiyo nafasi.
Kuna ile ana hofu kwamba kama naibiwa hapa.
Hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida. Hata wewe hapo sidhani kama mwanamke wako hanaga hizo. Yaani kila mtu, kwa sababu kila mtu anakitaka cha kwake kiwe cha kwake peke yake, hataki kushare na mtu mwingine. Kwa hiyo lazima anakuwa anaangalia mienendo ya huyu jamaa iko vipi. Ukizingatia anakutana na watu kila siku kila siku na anabadilishiwa ladha. Unajua leo uko kwenye tamthilia hii unakutana na wadada hawa, kesho unakutana na wadada wengine, kesho unakutana na hawa wengine. Lazima mtu atakuwa na wasiwasi, lakini ni juu yako sasa kumfanya awe na amani, aelewe kwamba okay, ni kazi tu.
Nikiwa bado hapo hapo kwenye hiyo kazi yako ya Bongo Movie, ni wakati gani ambao ulikuwa mgumu sana ambao huwezi kusahau, na ni wakati gani pia ni rahisi una enjoy sema yes, sasa hivi kazi yangu yes naanza kuifurahia?
Wakati mgumu. Okay. Kuna kipindi nilikataga tamaa nikaacha kuigiza, nikaanza kufanya vitu vingine, nilikuwa nafanya clearing and forwarding. So kwenye hii industry ukipotea zaidi ya mwaka au miaka miwili, brother, kuja kurudi sio poa. Kwa hiyo kile kiliniwia kipindi kigumu sana, kwa sababu ulishakuja alafu kama watu walianza kuelewa hivi, alafu ukapotea. Sasa ulivyopotea, ili tena uje urudi ile nafasi watu waliokuwa wameanza kukufikiria, kuna wamba wengine wameshakaa pale. Kwa hiyo sasa mpaka tena watu waanze kufikiria kwamba kuna fulani yupo available. Bro, unasota. Kwa hiyo hicho kilikuwa kipindi kigumu sana kwangu, mpaka nikawa najiuliza okay, maybe nimefanya makosa tena kurudi kwenye industry. Lakini kama nilivyokuambia, unakuwa na focus, unakuwa na uvumilivu, unasema okay, twende tu, tutajua mbele ya safari. Hatimaye Mungu anafanya njia.
Na wakati ambao ni mzuri kwako pia ulikuwa ni wakati gani?
Oh, wakati mzuri umekuwa ni mwingi sana. Umekuwa nao ni mwingi, nina nyakati nzuri nyingi ambazo sasa kuzielezea moja moja itakuwa ngumu, lakini kila wakati ninapopata kazi mpya kwangu huwa ni wakati mzuri zaidi, kwa sababu najua naenda kuface challenge mpya ambayo itanisogeza hatua nyingine mpya. Kwa hiyo kila wakati mimi ukiniona nina kazi mpya nimeileta, ujue mimi nina wakati mzuri. Not about money, lakini kwa sababu tu kwanza ninajua hii kazi inanitoa hapa na nisogeza pale, kuna challenge mpya nitakutana nayo, kuna vitu vipya nitajifunza, kuna vitu vipya, yani hivyo vinakuwa vinanipa kuenjoy zaidi. Yeah.
Kama si Mdoe, ningeshamalizana na Gloria.
Hivi Eliza, bado una mpango wa kumdhuru mwanangu?
Gloria sio chochote kwangu.
Eliza, Glory ni binti yetu na amerudi hapa nyumbani kwao. Come on. Mimi nilitarajia mimi na wewe tumpe support, walau mtoto arudi chuo.
Okay, na katika uigizaji pia ni msanii gani, superstar gani ambaye alikushawishi na akasema sasa mimi naingia huku?
Wapo wengi sana, wapo wengi sana. Labda tu kwa sababu mi ni mwanaume, naweza nikasema kipindi hicho nilikuwa namuadmire sana jamaa anaitwa Adamu Kuambiana. Nilikuwa nikimwangalia yule mwamba, sema one day nataka niwe kama huyu jamaa, kwa sababu yule mwamba alikuwa anafanya kazi yaani ukimwangalia anaigiza hata mwili unasisimka. Yaani alikuwa yuko poa sana, lakini Mungu ailaze roho yake mahali pema. Alitangulia, ila alituachia kitu ambacho tunakiangalia. Lakini wapo wengi, alikuwepo marehemu Steven Kanumba, leo bado tunaye mkongwe JB ambaye nilikuwaga natafuta nafasi sana ya kufanya naye kazi, lakini nikafeli, nikaliachaga, nikasema potelea mbali, litakujaga tu kutokea, nikafocus tu kufanya kazi, na hatimaye ilikuja ikatokea. Tumefanya naye kwenye tamthilia ya Mwanamuziki ambayo ilikuwa ni kubwa sana, ilikuwa ni gumzo kabisa hivyo yani.
Lakini pia vipi na maendeleo yenu Pazia hapo mwanamuziki? Maendeleo yakoje hapo Pazia na mwanamuziki?
Kila kitu ni wakati wake. By the way, sio mbili tu, ziko nne. Labda wewe unaziona mbili tu.
Napenda Pazia.
Wewe unapenda Pazia.
Napenda sana Pazia.
Of course Pazia ni kubwa sana. Pazia ni kubwa sana. Ni series kubwa, ni series ambayo inafanya vizuri na ni series ambayo kila ukishoot msimu mwingine nakupa challenge mpya, inakusogeza, unajifunza vitu vingi kwa sababu unajua mnavozidi kuwa mko pamoja, mnazoeana, mnaelewana, unajua tabia ya huyu na yule, unajua hapa natakiwa nifanye nini, unajua ni kama wachezaji mpira, kila mtu kishacheza naye muda mrefu, unajua huyu nikicheza naye nacheza hivi, nikicheza naye huyu nafanya hivi. Kwa hiyo inakuwa inakupa ladha fulani yani kila siku. Yeah.
Jimmy, nimekupitisha pitisha kidogo kwenye kazi yako, lakini unafahamu mimi niko kwenye upande wa sports na huku ambapo kumetusogeza karibu mimi na yeye zaidi kupitia Instagram account.